Vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Leo bwana, nimeamua nikupitishe huko kwa Kajala Masanja tuweze kuona maisha yake yanaendaje, jumbe gani ambazo anaziposti, watu wanasema nini, hivyo tu. Kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wanatamani kusikia kutoka kwa hawa watu wawili, nini kinaendelea katika maisha yao, kipi wanafanya, kipi hawafanyi. HARMONIZE analialia au ametulia? Je, Kajala Masanja anateseka au ateseki? Lakini Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba maisha yake yanaendelea, japokuwa kuna vijembe vijembe ambavyo anaviposti. Sasa hivi vijembe ndio vinasababisha watu waone kama Kajala Masanja anateseka, yani waone kama naona kama Kajala Masanja anaumia sana kuachana na HARMONIZE. Lakini HARMONIZE yeye yuko busy na maisha yake. Yuko busy na maisha yake. Ni jana tu ndo aliweza kusema kwamba jamani, nafahamiana na watu wengi, wafanyabiashara, wanamuziki, wanasiasa, sijui wana nani. Anasema karibuni kwenye show yangu mnunue tiketi jamani, angalau muje mnifariji. Kwa maana yake kwa kusema hivyo, hicho tu ndio kwamba bwana labda anaumia moyoni, kwa hiyo watu waje kwenye show yake ili angalau wamfariji. Naona bwana, lakini vinginevyo HARMONIZE hakusema chochote mpaka leo kuhusiana na kitu gani ambacho kimesababisha mpaka wakaachana na Kajala Masanja, kwa nini ameachana na Kajala Masanja, tofauti tu na kukiri kwamba ni kweli sasa hivi siku na Kajala Masanja ilikuwa kwenye show yake ya Zanzibar, ya Full Moon Party, lakini zaidi ya hapo hakuna chochote. Sasa kwa Kajala Masanja, yeye ni kila siku ndugu yangu anazungumza tu, anaandika tu mafumbo fumbo fulani ambapo kwa namna moja nyingine unatuona kabisa kwamba hutu tunamlenga mtu fulani. Kuna kitu hapa ambacho ameweza kukiandika Kajala Masanja kwa watu ambao wanamsema sema sana, kwa watu ambao wanamchonga chonga sana, kwa watu ambao wanamuona kama ni tapeli, mwizi, tapeli, sijui nini, mdangaji. Unaona bwana, sasa hapa amekuja kuandikia hiki kitu kama kuwajibu hawa watu ambao manake ni timu HARMONIZE sasa, au sio? Ambao wanakuja kumtukana tukana kwenye akaunti yake Instagram. So ameweza kuandika huu ujumbe uende kwao, huu ujumbe uende kwao, ambapo Kajala Masanja anasema kwamba usijidhihirishe mwenyewe mbele za watu, usijidhihirishe mwenyewe mbele za watu, wewe ni binadamu, na sio kwamba usijidhihirishe mwenyewe mbele za watu kuwa wewe ni binadamu na sio nadharia. Anasema kwamba usijidhihirishe mwenyewe mbele za watu kwamba wewe ni binadamu, sio nadharia. Sasa hapa kwa wale ambao hawajaelewa ni kitu gani ambacho Kajala Masanja hapa alikuwa anajaribu kukimaanisha ni kwamba maybe watu wanavyosema kwamba hey, sijui huyu ni malaya, sijui nini, mdangaji, sijui nini. Kwa hiyo Kajala Masanja anasema hana haja ya kujithibitishia, ya kuwadhihirishia watu kwamba yeye sio mdangaji. Hana haja ya kuwadhihirishia watu kwamba yeye sio malaya. Anasema kwa sababu hiyo itakuwa tu ni kama kujisumbua. Watu kama wanaamini hivyo waache waamini hivyo. Ndio maana anasema kwamba usijidhihirishe mwenyewe mbele za watu kwamba wewe ni binadamu na sio nadharia. Kwamba don't prove yourself in front of others, you are a human, you are a human not a theorem. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, hapa naona twende kwenye comment za waja. Watu wanasema nini bwana? Watu wanasema nini bwana? Wataacha kumuita hivyo kwa sababu Kajala Masanja kashawaambia hivyo. Yeye akaja akasema kwamba mimi nakupenda sana Kajala Masanja, tafadhali hakuna kurudisha zile range. Anasema kwamba na ila usirudie makosa. Nakupenda sana Kajala Masanja, tafadhali usirudishe zile range na usirudie tena makosa. Kwa sababu kwamba wakati kabaki mwenyewe na gari zimerudishwa na jina limeshatolewa, wewe unaota wewe. Kwa sababu kwamba mama la mama usirudishe range tafadhali. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo, nakupenda mno kipenzi. Mwingine akaja akasema Frida we ni mzuri sana ila utulie na msela mmoja tu kwa sababu jua lako linazama. Naona bwana. So hapa anasema Frida yeye ni mzuri mno, atulie tu na mtu mmoja kwa sababu jua lake linazama. Kwa sababu kwamba saa jua likizama linahusiana nini na maisha ya mtu? Alafu hata alijazama. Wewe na umemwangalia, wewe umeangalia kwenye maji ndio maana unaona limezama. Na mumwache mtoto wa watu, mnamshambulia sana juu ya umri wake. Ni kama juu ya umri.
Anasema umri ni kama wenu tu. Anasema kwamba alionao yeye hata wewe utakuja kufikia, maana umri haurudi nyuma, mbayuwayu nyie. Kwa sababu kwamba take me back please. Mwingine akaja akasema mimi Harmonize, rudi nimekusamee. Mwingine pia akaja akasema mimi shabiki wako toka Burundi. Kwa sababu kwamba jini mnyonya mali na mfirisi wa mali nyie. Anasema bora usepe, maana kijana mwenzetu alikuwa ulikuwa unamferisha kwenye kila michongo yake. Kwa sababu kwamba don't even try to give him back that range, it's your own mama. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe mdanganye, unadhani wabongo ni wajinga, tutamloga atoke majibu ya makalio. Mwingine akaja akasema kwamba uko vizuri sana ise, wacha makonda zubae. Mwingine akaja akasema kwamba umekonda ghafla sana mama na mama. Mwingine akaja akasema kwamba you are the most beautiful woman in this world. I'm blessed and happy to see you again. I wish you every bright future. Amen. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba sawa dada tumekuelewa. Sawa dada tumekuelewa. Mwingine pia akaja akasema mfilisi wa Konde Boy wewe. Mwingine akaja akasema kwamba ana kisura cha upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa gym gym, kama unamjua mtaje. Kwa sababu kama Kajala Masanja tatulo andika R na kushauri malizia Raila Odinga. Usikubali kuachwa na bado ubaki na tatu yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasema rudisha range yetu mbwa wewe. Mwingine akaja akasema kwamba bwana Mabange kakimbia. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja wewe ni mzuri sana, tunakupenda bure wewe dada. Au mwingine pia akaja akasema kwamba yani kwa hii anasema kwamba yani kwa huu muonekano wako Kajala Masanja hatuwezi tukajua hata kama kweli umeachika.